Si bwana Frank yule iko pale na Toto. Yeye anaanzaanza kutoka na mke wa watu out. Mambo yananishangaza. Tunaona tunataka chezeana sasa. Frank ameshapitisha kiasi. Lakini mtoto naye anaweza fanya mambo kama hii. Lazima sasa hivi nipige simu kwa rafiki yangu. Ah, vipi? Dadisi anaongea. Namkutana mke wako na Frank. Frank anachapa naye kazi hapo kwenye ofisi moja. Sasa wewe njoo hapa ujione mwenyewe. Restaurant ya China iko hapo nje ya town, yeah, iko nje ya town kidogo. Na iwe siri yako, usitoe siri kama mimi ndio nimekuambia. Okay. Sawa, nashukuru sana.
Niambia Toto.
Poa.
Nafurahi mahali kama hapa.
Si pabaya.
Naweza penda siku nyingine tena tuje.
Siku nyingine tena.
Ah, jamani mko hapa?
Chukua hapa niambie.
Ah, mambo poa tu, nakuja kuwapata msosi kidogo hapa.
Karibu.
Unajua nimetoka nyuma sana kazini.
Ah, tuko hapa.
Habari za nyumbani?
Nzuri tu.
Vipi familia?
Wote wazima.
Vipi rafiki yangu?
Ipo nyumbani.
Sasa bwana, wewe maeneo yote unakuja unalinda usalama hapa watu. Ofisi ufuate watu. Kwenye hoteli ufuate watu.
Hoteli ni ya watu wote.
Hebu nenda huko bwana.
Sivyo Toto?
Nami sitaki kumuona huyo jamaa mimi.
Ushaanza?
Ya nini siongee na nyinyi?
Chukua sahani yako nenda.
Mimi naongea na Toto.
Unajua Toto? Watie nyoka na yeye. Mimi nitaoa yeye, niache nyoka jende.
Dadis, achana na huyu.
Kwani mtu ni mchawi wa kujua watu fulani wako sehemu fulani?
Kaka chukua sahani yako nenda,
Siuelewi.
Achana naye.
usituharibie starehe hapa bwana.
Achana naye.
Toto, haya tutaonana eh?
Sawa.
Kumbuka asubuhi njoo kazini asubuhi sana mapema. Unavikataa asubuhi kwenye ofisi.
Mbona muonea mwenzako hivi?
Dadisi anaongea.
Rafiki yangu, nashukuru sana kwa matendo unanitendea.
Umeshafika eneo la tukio?
Nimekusha kumuona,
Sa unaona sasa uchafu wa mke wako?
nimekusha kumuona
Wewe urudi tu nyumbani, utafanya mambo yote huko nyumbani, lakini usifanye vurugu hapa eneo ya restaurant ya watu.
na sitafanya kitu, na uzidi kumchunguza vizuri,
Okay, mimi nashukuru sana.
lakini mke wangu ndamwadibisha.
Wewe rudi na amani tu. Okay, bye.
Haya, asante.
Wanawake si wa kuaminia hawa bwana, wanawake si wa kuaminia. Hata mimi nashindwa kula hivi.
Leo Tiba Show inawaletea msanii mwingine kutoka kwenye kundi la VAD Film Production hapa mchini Denmark. Kama jinsi nilivyoahidi hapo wiki iliyopita kwamba nitakuwa na Jibril leo. Mpate mengi kutoka kwake, sio tu ya VAD, hata ya kwake kibinafsi. Asante, karibuni. Sana Jibril, na nimejua tu kwa jina ndio mara ya kwanza kukutana na wewe. Nilikuwa sijui kama nitakutana na msanii kama wewe. Sasa inabidi ujitambulishe kwenye washabiki wako wakujue kama si mimi nilivyokufahamu kwa sasa hivi, wewe ni nani, umetokea wapi na wewe ni nani kwenye kundi la VAD.
Mimi naitwa kwa jina la Papy Jibril, ni movie star wa VAD Film Production.
Nataka nikuulize kitu au kwa siku ya leo nina maswali fulani fulani yenye ambao nataka nikuulize. Kwa maana ya sijui kundi kwa sasa hivi inaendelea vipi.
Tunajua imeshakuwa miaka mingi sana VAD tokea imeanza. Sasa hatujui kama imeanzia wapi, imeanziaje na kwa sasa hivi imeendeleaje na kwa sasa hivi ikoje sasa. Na wewe ndo utatuambia kiukweli kabisa.
Nashukuru sana kwa question zako, ni nzuri.
Asante.
Ningependa kusema tu kwa kifupi, VAD Production kwa sasa inaendelea vizuri. Inaendelea vizuri kabisa toka mwanzo mpaka sasa. Hakujakuwa hata itilafu moja katika kundi letu. Japokuwa kwenye masani iko we nagongana gongana, lakini kundi letu linaendelea vizuri kabisa bila tatizo yoyote kabisa. Yaani tunaungana kwa pamoja, tunashikana mkono, yaani umoja ni nguvu kabisa, yaani hakuna tatizo.
Okay, mbona tulisikia hapo sijui miezi iliyopita au mwaka ya kwamba kulikuwa mgorogoro fulani hivi kwenye kundi. Ilikuwa ni uongo au ilikuwa ni ukweli kabisa kwenye kundi?
Ya, na ndio maana nimeshasema, nimekwambia hapo awali, kwenye sahani ziko lazima zigongane kidogo. Ya kweli kulikuwa makorogano kidogo, si sana ambayo inaweza ikasumbue binadamu, hapana. Lakini tulitafuta washauri, walitushauria na mambo yote ilienda vizuri, ikakuwa vizuri, na kwa sasa tuko pamoja, tuko pamoja, tunarudi na kasi kabisa.
Kwa sasa hivi umeniletea kitu gani kwa siku ya leo? Sababu mbele ya kuja hapa nimekupigia simu, unaona? Inawezekana yani hivi na niko hapa niko mkalio wa kula. Utuambie kwa kundi yako kwa sasa hivi umetuandalia kitu gani ambacho tukae hapa tuko na kula kwa sasa hivi? Sababu si mimi peke yangu, hata mashabiki wako sasa hivi wanakaa wanataka neno kutoka kwako na wanataka kipya kabisa kutoka kwako.
Kitu ambayo mimi nitasema kuhusu kundi yangu ni movie. Sina kitu kingine ambayo nitasema hapo kinyume ya movie, hapana.
Ndio.
Ni mambo tu ya movie kwa sababu mimi ni movie star.
Ndio.
Yeah. Sisi tunaandaa filamu tu, tuna filamu karibuni 2-3 hazijaingia kwenye market.
Ndio.
Alafu tunazisubiria wakati zitaingia, tutajulisha mashabiki wetu.
Ndio.
Wale wote ambao wanapenda VAD Production watazipata kama vile kawaida, au wasubiri waandae tu pesa wanunue.
Ndio. Ya, Bwana Papy, kwenye hizi filamu ambazo umesema ziko kwenye market, ni kusubiria uko ndani au haujacheza?
Kwa hizo picha mimi sikucheza ndani.
Ndio.
Unajua VAD Production si ya mtu binafsi, ni ya watu wengi tu, na ni muhimu tunapana chance kwa maakta wapya ambao wanakuja.
Sawa.
Si mimi tu nicheze.
Okay, sasa Papy, unajua kwenye kundi lenu la VAD kuna watu wengi sana, wavulana wamekuwa wengi sana. Unaona? Sasa kama wewe ni mmojawapo wa watu wa zamani kwenye kundi mlioanza, yani watu hapo awali, miaka iliyokuja na yani bado upo. Sasa kama kuna kuja mtu mpya, anakuja kama leo au jana, anapewa nafasi ya kucheza na wewe bado hujapewa, ni kitu gani ambacho unavyojisikiaga? Unajisikiagaje yani?
Nashukuru sana kwa question yako. Kweli ndani ya VAD Production kuna wavulana wengi tu, kuna wavulana wengi, na kama tunapokea mvulana mpya akikuja kujiunga na VAD Production, ni lazima aonane na madirector wetu, afanyiziwe kwanza test fulani. Akiweza ile test fulani ambayo atapewa na madirector, hapo anakubaliwa. Na akikubaliwa kucheza, akikubaliwa kuingia ndani ya VAD Production, kama sisi tuko tunaandaa movie, tunampatia naye ile bahati acheze. Mimi kungambo yangu, uchungu wangu mimi ambao ninao mimi ni VAD Production kwanza ipande juu. Yeah. Mimi hata sikucheza, mwingine anacheza, ile yote ni furaha kwangu mimi.
Okay, lakini bwana Papy, inabidi tuambiane ukweli. Unaona eh? Sababu hata sisi tumeshakaa kwenye makundi. Unaona? Sasa hivi kama kwenye kuna watu mtu amekuja leo au jana apewe nafasi ya kucheza. Lakini kuna pia Roho haiumi kabisa. Najua tu kuna roho saa zingine inauma, unaona. Inabidi tuambie kweli na mashabiki wako wote wajue bwana.
No, labda inaweza ikaume kwa wengine. Na ndio maana mimi nimekueleza uchungu wangu mimi VAD Production ipande juu. Unaona? Kwa sababu kunaweza kuja viongozi wakubwa wa hii group ni wakina nani? Ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu. Kunatolewa watu kadhaa pale.
Yeah.
Au ndio wanafanya nguvu hii group iwe imara.
Ndio.
Unaona? Unaona ndani ya kundi msikimbilie mpaka mimi nicheze nicheze tu. No. Sisi tuko pale, yani tutie kundi yetu kwanza iwe imara. Yani iimarike kabisa ndani ya nchi na nje ya nchi.
Sasa bwana Papy, unajua ya tunakuona wewe ni kijana wa VAD, tunakuona unakuja, unakwenda, hatujui kama ukoje. Unapaswa kutuambia au unaweza kutuambia kidogo tu ya maisha yako, yani kuhusu maisha yako.
Nashukuru sana kwa question yako. Kuhusu maisha yangu mimi. Mimi niko kijana mkarimu sana.
Ndio.
Niko kijana ambao mimi napenda watu. Niko kijana ambao mkubwa, mdogo, mtoto, wote ni marafiki zangu.
Ndio.
Na mimi nina familia pia.
Ndio.
Ndio.
Na familia kama vile mke au
Yeah, of course, yeah.
hivi kwenye kundi yenu kama group nzima wa actress wenu, ya, wanaheshimisha kweli mambo ya kundi au unaona kama kuna hitilafu kidogo?
Yeah, kuhusu question yako, ma actress wetu kweli ni wakarimu, wanaheshima, wanaheshimu role zote ambao wanapewa kabisa. Na wanaheshimu pia sheria za VAD Production. Na kama kuko mtu mwenye anaenda kinyume na sheria zetu, huyo mtu hapo hapo huwa hatumfukuzi, hapana. Kwa sababu alisema kosa la kwanza sio kosa, ukirudilia kosa ndio kosa. Akifanya kosa hapo mara kwanza, huwa tuna washauri ndani ya kundi.
Ndio.
Tunamuitisha yule mtu, tunamtuma kwa washauri wetu wamshaurie.
Ndio.
Ya kama ana tabia hii aache hiyo tabia. Mtu hapashi kuwa na tabia kama ile ndani ya group. Ni muhimu ajifunze kuishi na watu, si alete tabia za nyumbani kwake azingize ndani ya kundi.
Ndio. Bwana Papy, unataka kutuambia kwamba kwenye kundi la VAD kuna sheria ambazo mmewekea watu kule?
Ya ndio, kwa sababu kila kitu hapa duniani kinaendeshwa na sheria.
Ndio.
Uende katika nchi gani, uende kwenye magroup gani, sheria ndio inaendesha.
Okay.
Hata Mungu ana sheria zake, amri 10 za Mungu pia zipo.
Sasa unaweza kuambia washabiki wako kitu gani au familia yako kitu gani kwa sasa hivi? Sababu naona hivi wanasubiria kitu kutoka kwako.
Nashukuru sana kwa question yako.
Asante.
Mimi ningependa kuambia watu ambao wanapenda VAD Production, mashabiki wetu wako ndani ya nchi na nje ya nchi, ulimwengu pote, bara zote tano, wasubiri vitu vipya vinatoka, vinakuja siku si mrefu tena, tutawatoea. Waandae tu pesa za kununua filamu zetu, muda si mrefu itatoka. Na kama mtu apendi VAD Production, kwa sababu tunasikia malalamiko malalamiko mingi mingi, watu wanatutumia ma SMS mbaya nini na nini.
Kama ipi?
SMS kwa sababu unajua watu hawapendiwaki, mtu apendiwaki na watu wote.
Ndio.
Yeah, kuna watu tunapendewa kabisa na maelfu za watu.
Ndio.
Kuna wengine wanatuchukia. Sasa ningependa kuambia wale watu ambao wanatutumia zile SMS za vile wajirekebishe.
Hiyo SMS mimi sijui kama ni ipi. Aliyejua ni wewe, na wewe mwenyewe hapo ndio umetoboa siri yako. Kwa hiyo niambie kama ni SMS gani. Unajua mtu kama akitaka kutoa neno, amekuona kwanza jinsi ulivyo.
Unaona? Mimi siwezi nikaseme tu Papy ni mrefu na kipindi ni mfupi na sijawahi kukuona. Amekuona mrefu ndio maana amesema ni mrefu, unaona?
Ndiyo.
Sasa hivyo kama mtu ametoa SMS mbaya, ametoa habari mbaya, yamaanisha ndio gisi unavyojiendea au unatuambia kitu gani? Au ni SMS gani ambayo umepata?
Mimi siwezi sema eti nimepata SMS hii. Ni SMS ya kuchafua kundi letu.
Ndio.
Unaona, ya kuchafua kundi letu. Nikipenda kuwaambia watu ambao wanaandika SMS kama zile, yani warekebishe tabia zao, waache.
Ndio. Ndio.
Au kama wanapenda VAD Production watoe mashauri, kwa sababu hakuna kitu ambao huwa kina 100%.
Ndio, ndio.
Hata wende wapi, hakuna kitu kiko na 100%. Hapana. Kama wavulana wetu, wasichana wetu wanafanya mistake kwenye seni fulani, ni muhimu unatoa mashauri pale, sio hao wao peke tu. Ma actors wengi sana wanafanya mistake, na ndio maana nakwambia hakuna kitu kina 100%, hakikuwaki, labda Mungu peke yake.
Ndio. Jamani, mmesikia gisi Papy alivyosema, amesema mengi tu kuhusu yeye mwenyewe na kuhusu kundi limeendeleaje na kwa sasa hivi limefika kwenye kiwango gani. Jamani, Papy amelilia sana kuhusu SMS ambazo mnatuma ni mbaya sana. Wenyewe hata kundi la VAD ni watu wanajisikia vibaya mkituma SMS kama zile. Kama una ushauri wowote, ingia kwenye Facebook yao uandikie ushauri. Ushauri utakaotuma wewe ndio hao huo ushauri ambao watafata wenyewe. Ni kama vile ushauri tu ya kuendeleza kundi la VAD kwenda mbele. Kwa hiyo sasa tusikilize Papy atume salamu mbili tatu hata kwa mama mtoto wake au kwa familia yake, sababu kwa sababu wanamwangalia. Tunaomba bwana Papy tuma hata salamu mbili, salamu tatu, kwa maana usiende huko mke wako akuuzukie bwana.
Nashukuru sana. Ningependa kutuma salamu za kwanza kabisa ziende kwa my wife Joyce.
Hapo shida sasa bwana.
Na watoto wangu pia Erele, Gabriela na Tantine. Salamu ziwafikie. Salamu zangu za pili zifikie group yangu VAD Production. Salamu ziwafikie kwa madirector pia ambao wanafanya kazi nzuri ndani ya kundi letu.
Amen.
Nashukuru sana, Mungu azidi kuwazidishia nyota kabisa, waendelee na moyo mkunjufu kama huo. Ya salamu zangu za tatu ningependa kusalimia washabiki wote ambao wananipendaka mimi.
Leo mlikuwa na Tiba Show, tumemaliza, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Mmesikia mengi sana ambayo nimewaletea. Mmesikia mtu mwenyewe ambaye nilikuwa naye, niliwaambia kwamba nitakuwa na Papy Gabriel kwa siku ya leo. Leo nimefika mwisho wa kipindi chetu. Salamu zangu nimetuma kwa kila mtu wote na mshabiki wangu wa Tiba Show, mashabiki wote wa VAD, hata kundi nzima la VAD nimetumia salamu. Tutaonana wiki ijayo. Asante.